Ndugu zangu, naomba niwaambie kuna jambo ambalo naomba nilianze kulizungumza kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika siku zake 100 za kwanza atakapokuwa amepewa ridhaa na wananchi wetu wa Madaba na ikiwezekana watu wetu wa jimbo zima, ili aweze kuendelea na kazi. Ameahidi kwamba wazee wetu ndani ya siku 100 za uongozi wake, kwa maana atakapokuwa amepata ridhaa, yuko tayari kuhakikisha wazee wetu anawahudumia kwa magonjwa yale ambayo siyo ya kuambukiza, ikiwa ni magonjwa ya kansa, ikiwa ni magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, lakini vile vile magonjwa ya TB. Ametuahidi kwamba wazee wetu ambao hawana uwezo atawaandalia bima ndani ya siku 100 pale atakapokuwa amechaguliwa. Pigeni makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Nimeona hili nilizungumze mapema kwa sababu ndilo jambo muhimu na hususa wazee wetu ambao kwa namna moja au nyingine wana changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini vile vile naomba nizungumzie jambo lingine. Tunao mradi wa ukarabati wa skimu ya maji katika kijiji chetu cha Maweso. Ndugu zangu, naomba niwaambie, hiyo ni miradi ambayo inakwenda kuondoa umaskini kwa vijana wetu ili waweze kuinua uchumi wao. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niendelee kuzungumza machache ambayo yapo, ambayo nimeendelea kuyasoma kwenye kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunao mradi wa maji hapa Maweso. Natambua kuna miradi ambayo imeanzishwa hapa Maweso, lakini naamini maji hayatoshi. Lakini naomba niwaambie, mtakapokuwa mmetupatia kura za kutosha, hiyo tarehe 29, mimi na diwani wangu ndugu Cassian Mwenda tutaendelea kuiomba serikali yetu, lakini zaidi ya yote ni RUWASA ambao wanahusika na maji ili waweze kukamilisha maeneo haya watu kupata maji. CCM oye! Nazo nyumba 32 ambazo zitajengwa katika jimbo letu. Naomba niwaambie, natambua hapa Maweso wapo watumishi. Nitahakikisha ninasimamia kuhakikisha na Maweso tunapata nyumba za watumishi. CCM oye! Lakini vile vile naomba niendelee kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, na hususa kwenye maeneo haya ambayo ni ya wakulima. Natambua hapa Maweso ni wakulima. Ameendelea kutoa mbolea ya ruzuku kila mwaka, na tunaendelea kumuomba katika kipindi hiki ambacho anaenda kuomba awamu ya 25-30 aendelee kutupatia mbolea ya ruzuku, kwani tunatambua mbolea bila ruzuku bei yake ilikuwa inafika zaidi ya shilingi 120,000 mpaka 150,000, lakini baada ya kuweka ruzuku mbolea yetu iko kati ya shilingi 60,000 mpaka shilingi 72,000. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, naomba niendelee kusema katika kitabu chetu cha ilani ya 25-30 hapa Maweso natambua kuna ujenzi wa shule ya msingi ambayo ni shikizi. Naomba niwaambie kwa kushirikiana na madiwani na mimi mbunge, tutaenda kuendelea kusimamia huo ujenzi wa shule shikizi ili watoto wetu wasihangaike katika kusoma hiyo shule ya msingi. CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Emmanuel John Nchimbi oye! Na mimi mgombea ubunge Omari Msigwa oye! Na ndugu yetu Cassian Mwenda mgombea udiwani oye! Ndugu zangu, naomba niendelee kusema mambo ambayo yapo katika kijiji chetu cha Maweso ambao wananchi wameanzisha ujenzi wa sekondari. Ndugu zangu, naomba niwapongeze kwa kufanya jambo hilo. Hilo ni jambo kubwa mmelionyesha, kwa sababu ninaamini Mnahitaji watoto wetu kupata elimu. Naomba nisisitize kwamba tutashirikiana kwa sababu mmeonyesha hiyo nia, na mimi nikiwa mbunge wenu nitahakikisha tunakwenda kusimamia huo mradi ili uweze kukamilika, kwani natambua huo mradi ndiyo chanzo kikubwa cha wananchi kuwa na elimu, na elimu wanasema ndio ufunguo wa maisha. CCM oye! Lakini vile vile natambua kuna changamoto ya bweni katika maeneo ya shule hiyo. Naomba niendelee kusema tutaendelea kuhakikisha mabweni yanajengwa ili watoto waweze kulala sehemu iliyo bora. Ndugu zangu, yapo mambo mengi ya kuongea, lakini nataka niwaambie tunasimama kifua mbele kwa ajili ya kuja kuwaomba kura, tukiwa tunaamini kiongozi wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi amefanya mambo mengi, lakini zaidi ya yote naomba niwaambie ninamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusimamia vikao na kuweza kulipitisha jina langu na kuwa mgombea katika jimbo letu la Madaba. Ndugu zangu, naomba niwaambie nimepokea shukrani hizi kwa shangwe kubwa na niko tayari kuwatumikia wana Maweso na hususa jimbo la Madaba. CCM oye! Ndugu zangu, vile vile niendelee kusema mambo ya barabara yamezungumzwa, tunayafahamu, lakini kubwa tunachokiomba, hebu mtupatie kura nyingi za kutosha ili tuweze kuendelea kusimamia hiyo miundombinu pale kwenye shida tuweze kurekebisha ili wakulima wetu waweze kupeleka mazao yao kwenye masoko bila shida yoyote. Ndugu zangu, naomba niendelee kuzungumzia swala la kilimo. Tunayo kampuni RFA ambaye ndio mnunuzi wa mazao kupitia serikali. Naomba niwaambie tutaendelea kuiomba serikali yetu iweke kituo, iendelee kuweka vituo vya kuweza kununua mazao. Tunatambua watu wa Maweso ni wakulima. Naomba niwaahidi kwamba mtakapotupa ridhaa tutakwenda kuhakikisha tunasimamia hicho kituo cha ununuzi wa mazao kikiwa kinanunua mazao ya wananchi, lakini vile vile kuhakikisha wanawalipa kwa wakati. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niseme nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa, lakini vile vile ndugu zangu kuwashukuru kujitokeza kwa wingi kuja kusikiliza sera za chama tuweze kuwahudumia. Mimi naamini mwaka huu tunao ushindani wa kura. Upo ushindani wa kura kati ya mikoa na mikoa, upo ushindani wa kura kati ya wilaya na wilaya, lakini hali kadhalika kata kwa kata. Naomba niwaambie wana Maweso, hebu mjitokeze kwa wingi tarehe 29 ili kwenye mkoa wetu tuweze kushika namba 1. Samia Suluhu Hassan, naomba mnyoshe kura hizo zote, ndio kura. Kura za CCM oye!
Alipo mama, alipo mama, wazazi tupo.
Naomba vile vile niendelee kuomba kura kwa mimi ambaye ndiyo mgombea wenu wa ubunge. Jina langu ninaitwa Omari Marcus Msigwa. Kwa wasionifahamu, naomba niwaambie mimi ndiyo mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Super Feo. Super Feo oye!